Mimi nichukue kwanza fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Suleiman Jafo kwa kuja na mkakati huu mzuri wa kusherekea wiki ya mazingira ambayo itakwenda kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 5 Juni hapa Dodoma. Nimetembelea mabanda ya hapa, ni mazuri sana, wanaweza vitu vizuri vya kutunza mazingira. Kikubwa zaidi tujue kwamba mazingira hayana mbadala. Usipotunza mazingira balaa yake ni kubwa sana. Tumeona hapo wanahamasisha matumizi ya mkaa mbadala au nishati mbadala, matumizi ya gesi, upandaji wa miti, utunzaji wa mazingira, lakini pia uvunaji wa asali na bidhaa zingine za mazingira. Hili ni jambo muhimu sana kwa jamii ya Kitanzania na dunia nzima, kwa sababu miti ndio mapafu ya dunia. Inatoa oksijeni ambayo kila mmoja tunaitumia. Wataalamu wametuambia kwamba tusipokuwa na oksijeni inayotoka kwenye miti, kuizalisha kiwandani itagharimu shilingi milioni 22.7 kwa mtu mmoja kwa mwaka. Sasa hapa manake kwa zoezi hili tunamuokolea kila Mtanzania shilingi milioni 22.7 kwa mwaka. Kwa hiyo Watanzania tuunge mkono, tuache matumizi ya ardhi ambayo yana madhara kwa mazingira, kama vile kufuga na kulima katika maeneo yaliyohifadhiwa, maeneo ya Ramsar site na vyanzo vya maji, kwa sababu hayo yote yana faida. Mazingira haya ndio yanatuletea umeme. Kwa hivi sasa tunatumia sana umeme wa maji. Bila kutunza mazingira hakuna maji na kutakuwa hakuna umeme. Tutakosa nishati hiyo, nchi itakuwa giza, viwanda vitafungwa, watu watakosa ajira, itakuwa balaa sana. Kwa hiyo faida za mazingira ni kubwa mno, na ndio maana nikasema nichukue fursa hii kuja sio tu kutembelea, lakini pia kuwapongeza sana kwa kazi nzuri mnayoifanya. Labda tu niseme kwamba asilimia 54 ya nchi na Tanzania, unaposema nchi ya Tanzania maana ina square kilomita 945,000. Sasa asilimia 54 ya hiyo ina miti, ama miti ya kupanda ama miti ya asili, na hiyo miti yote inatunzwa na Wizara ya Maliasili na Utalii. Kwa hiyo sisi ni wadau muhimu sana, tunatunza misitu, tunatunza asilimia 54 ya nchi ambayo ina faida katika ekolojia ya nchi, katika kuleta oxygen, katika kutunza wanyama na viumbe hai wengine, lakini katika upatikanaji maji. Kwa hiyo sisi tumekuwa tukiunga mkono juhudi hizi, na ndio maana tunafurahi sana kuona ndugu zetu wa mazingira tunaongea lugha moja na tushikamane kwenye hili kwa faida ya kizazi cha sasa na kizazi cha kesho. Kwa hiyo sisi tutaendelea. Kwa upande wa miti tuna mashamba 23 ya miti ya kupanda ya serikali nchi nzima. Lakini tunahamasisha upandaji miti kibiashara. Ukienda mkoa wa Iringa, maeneo ya Mafinga, Njombe, Makambako na maeneo mengine, wananchi wamehamasika kupanda miti. Ni juhudi ambazo sisi tunazifanya. Kuna maeneo tunazalisha miche na tunagawa bure ili wananchi waweze kupata hiyo miche, na tutekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inasema kila halmashauri ipande angalau miche milioni 1.5 kwa mwaka. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Maliasili kwenye swala la misitu, kupanda miti na kutunza mazingira ni jukumu letu la kimsingi. Na niseme tu kwamba katika eneo hilo la misitu na nyuki tunaingizia nchi at least asilimia 3.5 ya GDP yote ya nchi inatokana na eneo hilo. Kwa hiyo pamoja na mafaida zote za kiikolojia na mazingira, kuna faida za kiuchumi pia. Imetoa ajira zaidi ya watu wa milioni 4 wamepata ajira katika sekta ya misitu. Kwa hiyo kwetu sisi tumechukulia hiyo kitu serious sana, na ndio maana nimekuja hapa. Fursa zilizoko hapa Dodoma hazina kikomo. Ni fursa nyingi nzuri kwa wadau na wananchi wa kawaida kuja kujiona, lakini kuja kujifunza. Tumeona pale wanazalisha mkaa mbadala. Mabanda matatu hapa yanazalisha mkaa mbadala. Moja hili ni banda la maliasili kwenye ule mradi wa panda miti kibiashara. Ukishakata miti yale yanayobaki baki yote hatuyatupi, yanakuwa mkaa mbadala. Tunatunza mazingira na tunapata kipato na ajira kwa vijana wetu. Kwa hiyo kuna mengi sana sana ya kujifunza hapa, na ukifika hapa jinsi unavyoingia sivyo ndivyo ambavyo unatoka. Unatoka na elimu kubwa sana sana sana. Umejifunza mpaka mambo ya muungano hapa. Muungano ulianzishwaje? Article of Union zinasemaje? Yote haya naomba wananchi wa Dodoma na Watanzania wote waje kujifunza hapa katika maonyesho haya.
Ni Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Dr. Damas Daniel Ndumbaro, ambaye siku ya leo amepata nafasi ya kuweza kutembelea maonesho haya ya maadhimisho ya siku ya mazingira duniani. Tuko Dodoma.
Hapa katika ukumbi wa Jakaya Kikwete. Mazingira yangu, Tanzania yangu, naipenda daima.